Siku yetu ndo tunaimaliza hivyo, kama walivyotoka kuweza kuwasikia baadhi ya wawekezaji wamezungumza masuala ya uwekezaji, lakini mwisho wa siku wanajaribu kuweza kushauri kwa wewe ambaye inawezekana sio mwekezaji, usichelewe na haujachelewa. Kikubwa hasa kama umeweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji, inawezekana unasikia tu UTT, basi mimi nakwambia UTT ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha kabisa na masuala ya uwekezaji. E bwana, ukiona haitoshi, unaweza ukatembelea peji zetu za Instagram @UTTAMIS, utapata kuweza kupata elimu huko. Vile vile YouTube search, ingia pale, andika UTT AMIS, kuna video nyingi sana mule ndani, utapata elimu kuhusiana na masuala ya UTT AMIS na masuala ya uwekezaji. E bwana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kilimdimu Mwandila. Wiki yetu ndio tunaimaliza hivyo, au sivyo? E bwana, tukutane next time. Bye bye.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.